Mandhari yanayokukaribisha katika kaunti hii ya Mandera, vumbi ikiashiria hali ya anga ilivyo, miale ya jua ikitoa makali yake. Matokeo yake ni ardhi iliyokauka. Lakini kuna matumaini, kwani kuna wale ambao wametumia akili zao kujinufaisha. Mto wa Dawa ambao unapita katikati ya mpaka wa Kenya na Ethiopia huleta afueni kwa wengi. Hili ni shamba la Ahmed Swez mwenye umri wa miaka 64. Shamba lake likiwa na ekari 14 mita michache kutoka mto Dawa.
Daily mimi natumianga 30,000 cubic meters maji from. Nimejenga tank, storage tank. Inabeba kama 30,000 liters. Hii ni 30,000 liters, hiyo ni one day kwa 2 acres only. Hiyo tangi inasimamia hiyo heka hiyo peke yake.
Shamba lenyewe likichora taswira tofauti kubwa na maeneo mengi katika kaunti ya Mandera.
Matunda yote kama ni maembe, kama ni oranges, kama ni limo, kama ni mapera, zote ilikuwa inatoka from Nairobi.
Wazo la kuwa na shamba likitokana na fikra zake ili kuweza kupanga maisha yake, akitilia maanani umuhimu wa kukimu familia yake.
Hii ni chakula bana.
Hapa anafurahia mazao ya shamba lake ambalo huuza hapa nchini Kenya, Ethiopia na Somalia.
Hiyo faida ni kidogo. Mimi siangalie faida. Mimi naangalia kitu future. Watu ya Mandera.
Suez ana ndoto kwa wakazi wa eneo hili ambao tegemeo lao kuu ni mifugo.
Kwa sababu watu wengi wanakujanga kwangu, wanaangalianga vile nimefanya hiyo planning ya hiyo shamba. Wengine wamechukua ideas already, wameanza zao. After 5-6 years mimi naonekana Mandera zote watapanda hiyo shamba zote, naonekana kila mtu ni mtu ya shamba. Na mbingine ilikuwa wanagoba kwa hiyo shamba, hii ni nini?
Na kama wengi wa wakazi wa Mandera na kwa ujumla kaskazini mashariki wataiga mfano wake, masuala ya ukame na ardhi mkavu na vile vile njaa kutupwa kwenye kaburi la sahau. Nasteha Mohammed, Nipashe Wikendi, kaunti ya Mandera.